Leo kuna video mbili ambazo moja kwa moja ameziposti Hamisa Mobetto na kila mmoja anapata kuongea lake kuhusiana na jambo hili ambalo Hamisa ameliposti moja kwa moja kupitia Snapchat. Unajua sasa hivi Hamisa bwana ni tofauti kabisa na siku za nyuma. Hamisa sasa hivi kila kukicha anaposti kupitia Instagram. Sasa kuna hii video ya kwanza, watu wengi sana wameongelea namna ambavyo Hamisa amebadilika. Unajua sasa hivi Hamisa ukimtazama tu kuna vitu mbalimbali ambavyo utagundua, lakini jambo la kwanza na jambo la muhimu kabisa ambalo utagundua kuhusiana na Hamisa Mobetto ni kuhusiana na shepu lake. Na Hamisa yuko very proud na shepu lake. Lakini pia kuna hii video ya pili ambayo Hamisa ameweza kuiposti sasa kupitia Snapchat, imeleta jambo jingine kabisa ukiachana na jambo la shepu ambalo watu wengi sana wameliongelea siku ya leo. Watu wanasema hili shepu la Hamisa ni original au ni shepu la Uturuki na vitu kama hivyo. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimeongelewa kuhusiana na shepu la Hamisa Mobetto. Sasa nakuleta kwenye hii video ya pili ambayo Hamisa ameipost kupitia Instagram, na watu wanasema hadi Hamisa ameongea haya maneno, ujue kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kwa Hamisa Mobetto. Tangu Hamisa atutambulishe mpenzi wake huyu mwezi wa 7 hivi mwaka huu 2023, kuna vitu mbalimbali ambavyo tumegundua kuhusiana na mpenzi wa Hamisa Mobetto, na watu wengi wanasema kuna kitu ambacho Hamisa kinampa raha sana tofauti na zamani. Hamisa sasa hivi anaonekana kabisa ni mtu ambaye anajipenda, lakini tofauti na Hamisa wa 2018 ni Hamisa ambaye alijichukia sana kutokana na familia ya Diamond Platnumz kumchukia na vitu kama hivyo. Pengine Hamisa alikuwa hajipendi kabisa. Sasa leo hii hakuna hii video ambayo Hamisa ameiposti kupitia akaunti yake Snapchat, na kwenye hii video alikuwa anajiangalia kwenye kioo. Sasa kuna maneno ambayo ameandika pale chini. Amesema kwamba, yani haya maneno amejiandikia yeye, anasema kwamba ungekuwa na pacha bado ningekuchagua wewe. Hilo ndio jambo ambalo Hamisa ameandika kupitia Snapchat, lakini pia kwenye hii video anaonekana alikuwa na kisi kioo, anapiga busu kioo chake hapa ambacho alikuwa anatumia kwa ajili ya kujiangalizia. Na unajua kuna sometimes unajiangalia kwenye kioo na unaanza kujipenda tu jinsi ambavyo ulivyo mzuri, mrembo, una pesa, una kila kitu ambacho unahitaji. Sasa hivi Hamisa ana kila kitu ambacho anakihitaji, na kuna of course kuna siku moja ambayo Mange alisema kwamba Hamisa ana viwanja vikubwa kabisa na anajenga nyumba za hapa na pale. Hivyo ni wazi kabisa kwamba Hamisa akijiangalia kwenye kioo, akijitazama Hamisa wa sasa hivi 2023 akilinganisha na yule Hamisa wa 2018 pale 19, ni Hamisa ambaye alipitia shida kwelikweli. Unajua zamani Hamisa alikuwa ana nyota mbaya sana. Kwanza kabisa watu walikuwa wanamchukulia kama mwizi, kwamba amemuiba Diamond Platnumz kutoka mikononi mwa Zari na vitu kama hivyo. Hivyo maneno mengi pamoja na majina mbalimbali ambayo Hamisa alikuwa anapewa kipindi kile ni kwamba mwizi na vitu kama hivyo. Hivyo alikuwa hapendwi kabisa, alikuwa hapendwi na familia ya Diamond Platnumz, lakini pia at the same time alikuwa hapendwi na mashabiki, lakini pia at the same time pia Hamisa Mobetto alikuwa hapendwi na Zari the Boss Lady. Kila kukicha ilikuwa ni vita, yeye pamoja na Zari wanatukanana kila kukicha. Lakini kwa sasa hivi ndo hivyo, tunaona kabisa kwamba Hamisa amepunguza maadui. Hamisa ni mtu ambaye hatukanani na Zari. Hamisa amesonga mbele na ameiacha kabisa familia ya Diamond Platnumz. Hivyo lazima akijiangalia kwenye kioo, akiangalia safari yake ambayo amepitia, lazima aseme kwamba anajipenda kwelikweli. Nikushukuru sana rafiki yangu kwa kutazama habari hii. Mtangazaji naitwa Hans David, na utaweza kuandika komenti yako yoyote hapa kuhusiana na Hamisa Mobetto kuonesha kabisa kwamba sasa hivi anajipenda na vitu kama hivyo. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Asante.